Shule katujengea na kwake tunajivunia.
Mama Samia,
Bajeti katuwekea, shule katujengea na kwake tunajivunia.
wageni wetu,
Karibu shuleni kwetu, hapa ndo Jitegemee, mengi mjionee.
walimu wetu,
Kwetu msingi muhimu, wanatulea kwa nidhamu, kwetu sisi damdamu.
Aliwi, Aliwi, naipenda mpaka nalia, naipenda mpaka nalia. Naomba Mungu aendeleze wema, naomba Mungu aendeleze kesho. Tazama na kule Kongo, tazama na kule Urusi. Mama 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 yo, yo. Aliwi, Aliwi, Aliwa, Aliwi.
Watoto wa mjambo, marhaba, mambo. Nimeshikwa na butwa, manake uzalendo nilioukuta hapa sio wa kawaida, sio wa kawaida. Maneno yanaingia moyoni alafu yanakwenda kuhifadhiwa akilini. Ndugu walimu na watoto wetu, mimi naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo mimi kama sio mzazi namba 3, basi mzazi namba 2, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio mzazi namba 1, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi iliyoko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mzazi namba 1 Mheshimiwa Rais. Tena bahati nzuri ninyi mmekiri wenyewe kwamba anawaletea bajeti, shule inajengwa, majengo yanajengwa. Sasa mimi kama mwakilishi wake nimekuja kuiona hiyo bajeti anayowaletea kweli inafanya kazi, ili nimrejeshe huko kwamba nilifika shule ya msingi cha Jitegemee, nikaona kwa kweli pesa ulioileta, na hapa tu naanza kuiona, naona shule nzuri, miundombinu mizuri ya watoto wanaposomea. Kwa hiyo tufanye nini? Naona kikubwa ni kumwombea dua Mheshimiwa Rais ili aendelee kuhangaika na changamoto mbalimbali za sisi wa Tanzania, mkiwemo ninyi watoto ambao tunawatarajia mtakuwa viongozi wa taifa hili muda sio mrefu. Lakini mimi nitoe wito kwamba someni, someni kwa bidii. Na bahati nzuri ule wimbo wenu unasema hakuna aliyejitengeneza, ametengenezwa na mwalimu. Kwa hiyo pia naona hapa watakuwepo madaktari, watakuwepo walimu, watakuwepo wahandisi, lakini kwa umri wenu nyie kazi yenu ni kufanyaje? Kusoma. Kufanyaje? Kusoma. Ili na kusoma ndiko kunako kutengeneza kupitia kwa mwalimu.